أشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الذي تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الأطهار وعلى أزواجه أمهات المؤمنين الأخيار وعلى أصحابه المهاجرين والأنصار وسلم تسليما كثيرا. Ndugu vipenzi katika iman, sifa kwa ukamilifu na shukrani za dhati zote zinamstahikia Allah subhanahu wa ta'ala, na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa juhudi aliyokwenda kuifanya mpaka leo. Alhamdulillah, jaana alislamu duna almashaqqa. Ndugu zangu Waislamu, katika nafasi kama hii ya leo tutakwenda kuzungumzia dhambi ambalo kwamba limekwenda kuenea leo katika ulimwengu, dhambi ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa binafsihi haramahu ala nafsihi, yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kujiharamishia nafsi yake. Ala wa huwa adh-dhulm. Na dhambi lenyewe ndugu zangu Waislamu ni dhambi la dhulma. Ikhwatul kiram, leo imekwenda kufikia mpaka kwamba mtu yojiuliza nitakwenda kuishi vipi mimi leo bila kudhulumu. Hili limekuwa ni jambo zito kwa ulimwengu. Mtu yoona ni uzito, riski yake ataifikia vipi bila ya kudhulumu? Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala dhambi kama hili yasema.